Haikuwa kazi rahisi hivyo na kumtoa kwa hizo mtego ambazo yeye mwenyewe alikuwa amewekewa. Actually kuna kitu ambayo nilikuwa nimewaambia hapa na yeye mwenyewe amekiongelea hapa. Mimi nimekusamea.
Wow.
Nashukuru daktari.
Mimi nimekusamea.
Wow.
Nashukuru. Asante sana.
We thank God.
So vile mother in law yuko hapa ameona, na mi hii ni kitu ambayo nimetoa kutoka rohoni mwangu.
Nashukuru daktari.
So daktari anakuja ndo yule huko. Wapatana na Obura after that, eh? Drama. Hey.
Waligongana vizuri.
Obura alimgonga daktari hakumpiga.
Brighton, unajua siamini kwa macho yangu.
Eh?
Daktari.
Ehe.
Eh?
Asante.
Ni wewe ama ni mtu mwingine?
Mimi nashukuru. Mimi nashukuru.
Daktari karibu.
Mama, unajua siamini kuona huyu ni yule kijana wako.
Karibu sana. Ni yeye.
Eh? Ni yeye?
Ni yeye, ni yeye kabisa. Karibu sana.
Ni Mr. Bura ama ni mtu mwingine ambaye nimeona mbele yangu?
Amebadilika kabisa yani.
Eh?
Jamani.
Wewe mwangalie.
Yeah, look at the smile.
Aha. Niambie.
Najua hata kuianza itakuwa ni ngumu sana. Na tukipatana na wewe hata you met in a weird circumstance.
Itakuwa ngumu aje sasa? Mhm. Mhm.
Like hata I was reluctant hata kukuja kupatana na wewe at first. Because they were telling me daktari, daktari, and I was like, ain't ailing, mimi si mgonjwa, mnaniambia daktari, daktari wa? That's why even you even meeting my mom and my mom, nikisema hivyo unajua unaelewa.
Mhm.
Yeah, my mom million beating my mom, and ukiniambia like daktari, you wanna help me nini, mimi nilikuwa reluctant. Sikuwa najua ungekuja kuwa good help kwa maisha yangu vile imekuwa.
Mm.
Like mimi hata nilikuwa na scan kama kichwa inaruka.
Okay, kidogo tu. Mr. Brighton, kuna kitu nimekuandikia kwa simu. Tafadhali nataka unielezee.
Okay.
Endelea. Mhm.
So mimi hata wakiniambia sijui kuna daktari, kuna someone that can come to your rescue, akuje kuwa good help kwa maisha yako, niko like mimi already I've got enough already in my plate. Again you want to serve me another thing tena. Niko like mimi I'm not even in for it. But sasa vile ulikuja, kusema kweli umenisaidia. Sikuwa nalala. I had sleepless night. Like you can feel something strangling you, but you cannot even see it, but you can, yani you see, like I was happy during the day, but ikifika usiku I'm kind of, I'm scared, like mixed reactions. I'm scared, I don't want to be alone, I want to engage myself with something else, but then again I've got enough day, I should be running my errands in during the day, so I need to get a nap.
Yeah.
But then how do I get it? Kila kitu, like my life, you see, like even how they say that even if you can pay for a video, ama you pay for any amount to see your storyline, to see your life how was, I think there's no one even could be happy watching my story, how things were unfolding.
Yeah.
It was really bitter, like how things, that's why even it caused my bitterness, because alone, I being alone and I being even with people even next to me, the circle and everyone, it is not even of any sense, because I thought even I being alone is way ndio mbaya sana zaidi, because it was traumatizing me kabisa.
Wow, sorry.
But sasa daktari vile alikuja, mi nataka kumshukuru sana. Akikuja for sure, like hadi mimi nilikuwa nashinda naambiwa we will help you, tutakuwa good help to you. Like niko like you people, even ever since we met, like mlikuwa mmesema mtanisaidia, mtanisaidia. Daktari ananiambia, daktari, nini nafanyika? Usijali, kazi yako nashughulikia.
Unajua yeye anafanya mambo yake tu polepole, unaweza fikiri si ya ukweli.
Yeah, by the way, daktari, aki mimi nashukuru sana. Ukikuwa kila, like every round random, like it was like just a tone, like even I was used even to it, to the phrase like nashughulikia. Even I was used to that phrase, even when you just wake me up, that's the first phrase like I just tell you, ninashughulikia, because it was just that way that like Like mnasema kila saa mnanishughulikia, mnanishughulikia.
Yeah. Nashughulikia. Eh. Mm.
Like you people help me.
Unashughulikia nini?
I'm really suffering, manze.
Yeah.
But then daktari, after we met, I can't recall the first day, the first meetup where we met, but then I can recall my mom was present.
Yeah, sure. I remember too.
My mom was present.
Yeah.
And with the help of him, Brighton, with the help of my mom-in-law, with the help of my mom, with the help of my caring wife, Julie, like this, you people stood. If you could get pissed off with the state that you people will walk away, mniache, like he's a grown ass man, like acha yeye, he can run his errands.
Mm.
Sasa ningekuwa nowhere. So even I could not even be to this state, even like talking, like, mental health is a sickness that people are really suffering from.
The worst.
Then again, there's this African mentality that kukufa kimwanaume.
Jamani.
Like you've got enough things, like you're just absorbing, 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 but you do not know how you should let them out because wanakuambia ati kufa kimwanaume.
Mm-hmm. Mm.
Nikufe kimwanaume and I've already absorbed a lot. Like how you want me to burst out? Nataka mimi kichwa yangu iruke ama niko natakaje? But sasa nyinyi mkakuja mka step in. Niko na pressure, people exerting pressure. I ain't complaining about the pressure that you people are exerting because the pressure was of help to me.
Mm-hmm. Yeah.
It made me kuja back to my senses.
Mm-hmm.
It made me realize that you people, you are of help to me.
Mm-hmm.
Because I'm just telling you, even this is just a story. Like I'll just live reviving it, reviving it, because it was right. My life was just like a bitter pill. You see how you can take a bitter pill and you cannot swallow it.
Very miserable. Yeah. Yeah.
But then again, you need to cure yourself from anything that you're ailing from.
Yeah.
But then you've got the pill in your mouth, but then you cannot take it. It's too bitter for you to take in. That's how my life has just been.
Yeah. So unfortunate.
But the daktari has really helped me.
Mm-hmm.
From Mariam, for sure me I thought it was love, daktari. Nilikuwa najua ni mapenzi and everything, ndio ilikuwa inani drive na kila kitu. My eyes were closed, and anyone, like anyone, even you could just mentioning Mariam's name in my presence, like even you could have exchanged blows with you.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But why should you mention her name? Like I don't know anything that when what was driving me to that state. I really tortured Julie.
Mm-hmm. Yeah, no.
I really tortured Julie.
Mm-hmm.
And I can say she's a strong woman as you are.
She is definitely one.
She's really a strong woman as you are.
Mm. Mm-hmm. We thank God.
Julie used to break down, like alikuwa analia every session, daktari. Like she really used even to break down. I blocked her. Like even she uses her friend's phone to call me. She uses your phone to call me.
Mm-hmm.
Tibu tell me her friends know that we are a thing.
Mm-hmm.
You know we are a thing.
Yes.
My dad-in-law know we are a thing.
Mm-hmm.
Then things just unfold all of a sudden, like you aren't a thing.
Yeah.
Like what has transpired?
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Daktari yeye ndiye aliuza shamba yake nikaenda mpaka Canada. Sikuwa na uwezo hiyo wakati, lakini wakaenda kwa yani kenye hata familia yako hawezi kufanyia, either ikuwe uncle yako ikuwe nani. Imagine vile tulikuwa tunakaa hivyo to that state mpaka mtu auze shamba yako. Ni people that have really seen, like they really trust you, they really love and really care about you. Unapata daktari. So hata mimi tukipatana na wewe daktari, sikuwahi amini like naweza kuja nisaidike mpaka nikuje sahi kusema asante, thank you for your help.
Mama Julie, sasa unaona, najua kwa sasa hivi unaona huyu kijana yako amefika mpaka mahali sasa hivi anajielewa.
Mm-hmm. Kabisa.
Haikuwa kazi rahisi hivyo na kumtoa kwa hizo mtego ambazo yeye mwenyewe alikuwa amewekewa.
Mm. Mm-hmm.
Actually kuna kitu ambayo nilikuwa nimewaambia hapa na yeye mwenyewe amekiongelea hapa.
Mm. Mm-hmm.
Wakati alikuwa na kina Mariam, yeye mwenyewe hakuwa anajielewa, na hiyo time wakiwa na Mariam, yeye alikuwa anajua wako na Julie.
Mm. Kabisa. Mm. Ah, yeah.
So yeye alikuwa anaona sasa hivi Julie wako na yeye, lakini walikuwa na mtu mwingine, na yule mtu ni yeye ndiye alikuwa amemtengeneza hivyo, yeye still endelee kuona kama wako na nani, na Julie.
Mm. Mm-hmm. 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 Na Julie.
So ile time unaona Julie anampigia, so ako sasa na huyu ananiambia nini na tuko na yeye hapa.
Mm-hmm.
So anaona kama sio Julie wa ukweli anampigia, ni mtu tu anataka kumwambia mambo zingine.
Mhm. Tofauti.
So anaona wacha afanye nini, amblock.
Mm. Unblock.
So sasa hivi mimi naweza shukuru niambie Mungu kwa Bula sasa hivi amerudi sawa, ako sawa, na I think God amemsaidia pakubwa.
Mm. Kabisa. Mhm. Mhm.
Sasa hivi anajua tumemng'ang'ania kumsaidia, na vile tumemng'ang'ania kumsaidia yeye sasa hivi amerudi sawa, na vile mi nimewaahidi hivyo hivyo ndio mi nitaendelea kubaki na nitaendelea kufanya kazi yangu, na yeye ndiye asaidike, wakae na mke wake
Jamani. Mhm. Mm. Mhm. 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 Yeah.
na mambo yakuwe sawa.
Mhm.
Sijui Mbula jambo gani unajua kuna jambo ambalo ulikuwa unataka kuongea ukasema acha kwanza niongoje daktari amalize kuongea jambo ako nayo.
Anyhow, I've just told even my mom, like sijui naweza kupea nini ndio ikuwe, yani you feel like this person vile anasema, like, and I really appreciate for everything. Like for sure he's really appreciating. But then again, I'm taken aback to where vile things transpired back then, the last meetup we met. Like for sure daktari, karibu even you exchange blows. I'm sorry daktari, please.
Mimi Bula nimekusamea, na kitu inafaa mimi nikusamee kwa kuwa ile siku ambayo yale mambo ulikuwa umenifanyia nilikuwa najua sio wewe ulikuwa unafanya, na Marion alikuwa anataka
Tafadhali tu daktari nisamehe.
vile nimekuambia Bula, mimi nimekusamea, mimi sina kinyonge na wewe. Mimi mwenyewe naelewa ni nini ilikuwa ndani yako, na kitu ambacho ilikuwa ndani yako ndio ilikuwa nakwambia huyu mtu, huyu sio mtu wa kukusaidia, kwanza mfuruge, nataka atoka hapa.
Mhm. Mhm. Mm.
So mi nilielewa, na sasa hivi vile tunaongea na wewe Mbula, mimi nimekusamea.
Nilisikia Brighton akisema alikurusha mablo zingine hapo ajabu.
Aliniuza na mimi najua sikuwa nataka nikasirike tuanze kufanya nimfanyie mbaya.
Mhm.
Nilielewa, nikajua wacha tu nitatengeneza Mbula na atakuwa sawa, na yeye atakuja kuregret na atakuja kuomba msamaha, ajue hii jambo ambayo alifanya sio jambo mzuri.
Mhm. Mm. Mhm. Ilikuwa mbaya. Mm.
So Bula, mimi nimekusamea,
Nashukuru daktari.
Wow.
mimi nimekusamea.
Wow.
Nashukuru. Asante sana.
We thank God.
So vile mother in law yuko hapa ameona, na mi hii ni kitu ambayo nimetoa kutoka rohoni mwangu, nimekusamea.
Nashukuru daktari. Nashukuru sana.
Na vingine ambazo mi naendelea kufanya na kufanyia na roho moja.
Mhm.
Nashukuru sana daktari.
Wow. It's a nice moment. Wow.
I think sasa hivi utaenda ukiwa ukirudi utakuwa na furaha, usikuwe unabaki na kinyonge kwa moyoni mwako. Nilifanyia daktari hivi
Nilimkosea.
The conscience has really been killing me.
na yeye haikuwa.
Like that wasn't me. Like kenye nilikuwa na portray isn't the image that niliweza taka mtu yote I view the image that I'm portraying.
Yeah.
Like that wasn't me kabisa kabisa. It was a weird character, weird kabisa kabisa. Like me mpaka to an extent that I ain't a violent person. Like why should I even exchange blows with you? Like sijui, I've never been violent, and mom, you can testify that.
Exactly. Mm-hmm.
Like I have never laid my hands on anyone. But how things were transforming, how things they were moving at a speed that I didn't realize anything.
You didn't even realize. Mm-hmm.
Not until after the doctor stepped in fully.
Mm-hmm.
Tell me why I should come and help you, and even you tried even to exchange blows with me, and even strangled me down.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Like why should you help me?
Mm-hmm.
Why should you help such a person?
Of course you can't.
But he was selfless enough to come and step in and come and be of help to me, even after all the ish ish and everything.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
How daktari,
Mm.
aki mimi nashukuru sana.
Hata mimi nimesema ni asante kwa kuwa mi nimekusaidia, we mwenyewe umerudi kwa ile fahamu yako, na sasa hivi umejua nini utafanya, na kwa kuwa kuna watu ambao walikuwa wamekufanyia yale maovu, Na kwa wale ambao walikuwa wamekufanyia maovu, niko na wao. Sasa hivi kuna mmoja wao, kuna zawadi ambayo tumempa. Sijui kama hiyo zawadi unaijua.
Zawadi like, Zawadi like, Zawadi like.
Hmm? Mama Julie, Julie mwenyewe I think alikwambia ni, unajua mi hiyo naita kama zawadi.
Mhm.
Huwa mtu kuna kitu ambayo imemtendekea, mi nasema ni zawadi ambayo nimempa.
Mm. Mhm.
Sitaki kusema nimemfanyia mabaya. Nasema ni zawadi kadogo ambayo nimempatia.
Mm.
Sasa hivi ana guilt mbona amefanya mabaya kwa watu. So yale mabaya ambayo amefanyia watu, mi nampa zawadi.
Mm.
So hiyo umesikia mtoto wako amesema hapa, anakuwa akijikunakunwa akiomba msamaha.
Mhm. Eh,
Like, should you people just shed some light on my way, like, ndio at least nipate nielewe like what.
okay, vile daktari anasema, unaona huyu mrembo Sofia vile alikuwa na kiburi, anaongea matusi, like he felt like he owns the whole world na no one could tell her anything. When she met daktari, I don't know whether alimrushia scabies ama alimrushia upele ama sijui ni nini. She's just behaving well, anajikuna kila mahali, hata saizi anaogopa kutembea mbele ya watu, anatembea na kofia. And the reason as why I'm laughing ni kwamba I'm now getting the real meaning of before a fall, kiburi ndio inatangulianga. I am not happy.
How pride comes before a fall.
Yeah. Siwezi furahi kwamba anateseka, but you know sometimes ni vizuri ku learn from your mistakes. So what I learn, but kile ninaomba daktari ni kama amelearn ya kutosha, aone vile anaweza fanya amsaidie a recover from that. I think she has learned.
I think I have the best mom that anyone can really want to have. Like, you see how selfless she is. Even after everything that the girl, how was she called? Sophia.
Yeah.
Like, even everything after what Sophia has done to her, you see, bado anarudi to the back, bado anarudi back to the drawing board.
Unajua
Like, anasema aje, enda uangalie umsamehe.
wanasemanga uchungu wa mwana ajuaye
Like, she's the best mom.
ni mama.